Okay, mimi nafikiri kawaida kama jinsi ulivyonipata hapo mwanzoni na nilikwambia utajua mengi sana nikishakutana na mtu mzima ambaye ni yeye Professor Mairo. Basi hapa niko naye na sasa hivi mimi nafikiri atatuweka wazi. Labda kwanza tuanze na yeye pia aende present ili tupate kujua mengi kupitia yeye, au sio?
Watasema ni madawa, mbegu ndogo inazaa mti mkubwa zaidi ya mnyama msituni. Bana, niko fresh sana, najisikia nina raha sana kabisa, manake sijui nisemeje. Hai mashabiki wangu nawapenda sana. Yeah.
Flash TV mimi nakwambia mpaka sasa hivi bado tuko naye, ni mtu mzima ambaye ni Big King wa Music of Uvira na si mwingine ni yeye Professor Mairo. Basi Professor Mairo, ni ghafla tu katika nyakati zetu za kuzunguka tulisikia taarifa za habari kuwa mke wako alijifungua. Unasemaje kuhusiana na hilo?
Ni kweli kabisa amejifungua. Sasa hivi mimi ni baba Balongelwa, baba Ashley, pia ni baba Elizabeth. Maana huyo mpya hapa, huyo mpya ndo anaitwa Elizabeth ambaye bado ni mpya mpya. Wote wa kike mwanangu. Maanake hapa mang'ombe zinakuja muda si mrefu, yani zinamiminika miminika tu. Au sio?
Okay, mimi nakusoma labda samahani kama mimi nitakuwa nimekuingilia kiundani zaidi, lakini please, sababu mimi najua mashabiki zako hapa wanakufuata. Hapa mashabiki kabisa wako na wewe sambamba, na labda ndo walipendezwa siku hii ya leo tuwepo hapa ili wapate kujua mengi kuhusiana na wewe. Vipi katika nyakati zako sana za uzazi, unaonaje zile changamoto za watoto? Je, wakusumbui mke wako? Sijui wewe unasemaje kuhusiana na hayo maswala, sababu mpaka sasa hivi bado unazaa.
Mwanangu, wanasemaga ndo ile komaa uyaone. Manake hivi ni vitu ambavyo vinanifanya nikumbuke sana wimbo wangu wa mama. Manake masuala ya kuzaa ni mambo ambayo ni kumwachia Mungu peke yake, na ni kushukuru Mungu pamoja na yote, mke wangu amejifungua vizuri, sababu ukiangalia kuna wengine ambao bado wanapita kwenye mapasuaji nini, lakini kushukuru Mungu pamoja na yote, mke wangu anajifungua tu vizuri salama nini, wote watatu hivyo kiroho safi. Lakini pamoja na yote hayo bana, changamoto ni nyingi sana, changamoto nyingi sana kuangalia kuitunza mimba bado ingali ya mwezi mmoja, tuseme bado ingali ya wiki, maana kuna ujauzito ambao ukiingia tu hapo hapo na unaanza sumbua.
Na mimi najua vihelele sana vya wanawake, sijui mara unaanza kununua mkaa, sijui mabudongo.
Sasa afadhali ya mkaa mwanangu. Kuna zingine sasa hapa na hapa wanampeleka kwenye hospitali huko wamweke maji, mara maji yamepunguka, mara nini mwanangu. Nikushukuru Mungu tu kuona amejifungua salama basi, lakini changamoto ni nyingi sana kufika hadi mwanamke azae. Nikushukuru kabisa, na pia nikuona kuwa kubali sana mama zetu, maanake wanapambanaga sana mpaka afikie kujifungua mtoto mwanangu. Unajua miaka iliyopita nilikuwa nayasikia sikia tu, unajua mtoto miezi 9 tumboni nini, nakuwa nasikia sikia tu naona kama miezi 9 bwana. Lakini hapa nilipoanza sasa kuona sasa mke wangu hapa alipoanza kujifungua ndo nikawa naona hapana, mama zetu mbona wanakuwaga wanahangaika hivi? Wanakuwaga wanahangaika kabisa. Lakini pamoja na yote ni kumshukuru Mungu tu. Yeah.
Clever Flash TV, mimi nakwambia tuko naye mtu mzima ambaye si mwingine ni King wa Music of Uvira, na yeye ndio Professor Mahiro. Na kama tuko hapa siku ya leo ni kutaka kujua mengi kuhusiana na familia yake, na siku ya leo hivi mke wake alijifungua, na kama unaona hii bonge la house hapa ni hospitali. Hapa ndo kwenyewe kuruta soka, na hapa ndo alijifungulia, na unasikia kuwa amejifungua mtoto wa kike. Yaani sasa hivi anahesabu watoto wa kike watatu. Na unasema kwanza nitwaje?
Anaitwa Elizabeth.
Wa kwanza anaitwa Elizabeth, wa pili?
Huu mpya ndo Elizabeth.
Wa kwanza anaitwaje?
Wa kwanza anaitwa Ashley.
Wa pili?
Ashley mama.
Tunamsoma.
Unamsoma wewe.
Wa pili?
Wa pili anaitwa Balongelwa Mari.
Wa tatu?
Wa tatu ndo huyo hapa Elizabeth.
Wa tatu ndo anaitwa Elizabeth. Basi hapa kuna changamoto ambazo zilikuwepo zinasemekana hapo mitaani kuwa hivi sasa ndio unahesabu watoto kama 10. Je, ni ukweli?
Mwanangu, hizo za kwako sasa hizo. Watoto wa 10 wengine wako wapi sasa? Wengine wako wapi? Mi kiufupi ni hivyo ninavyokuambia, ni watoto watatu na wote wamezaliwa kwa mama mmoja ambaye ni Esther. Nadhani unamuona pale anamfanyia fanyia mambo.
Umeshaona?
Clever Flash TV nakwambia hapa hivi ni changamoto tu za uzazi wake msanii ambaye ni Profesa Mahiro, na kama jinsi anavyomshota kidole yule ambaye anafanyiwa madoido, yani ndo mke wake, ndo mama Ashley, mama Balongelwa, mama Elizabeth.
Mwenyewe ule pale kabisa ndo mama watoto huyo, ambao ukimwangalia pale pale anawekwa wekwa sawa, ili mradi muda ukifika apelekwe nyumbani mara moja.
Yani siku ya leo ndo unatoka naye.
Leo leo kabisa. Basi niwaachie nani hapa?
Mida saa ngapi?
Mamida tu, mida mida tu.
Kwa hiyo unaambia aje mashabiki zako?
Shabiki zangu ni kuambia kama nawapenda sana na bana wanasemaga kusherekea, kama kuna sherehe tunasherekea wote, kama kuna kilio tunalia wote, ila hii ni sherehe. Kwa hiyo hii ni nafurahi kabisa.
Hii ni sherehe ya furaha. Sababu ninavyosikia na msiba nao ni sherehe.
Ya, ndio. Hii ni sherehe ya furaha kama kisi unavyosema, ya, lakini ni hivyo, hii ni sherehe ya furaha.
Msiba ni sherehe wa huzuni.
Kwa nahitaji shabiki zangu tufurahi wote. Tufurahi wote kabisa, na nazidi tu kuwashukuru kwa sababu sio tu maombi yangu, sio tu kwa maombi yangu, bali maombi ya mama yangu mzazi, baba yangu mzazi, ya familia pia na maombi ya mashabiki zangu, kwa sababu
Kwa hiyo hao mashabiki zako waache zile menyoransi, ile makonfizo yako wanasema eti sijui Mahiro alizaa na mwanamke wa Kasenga, sijui Mahiro alizaa na mwanamke sijui wa Maplene, wa Kilomoni, zile confusion zitoke kwenye mashabiki zako.
mwanangu, mimi sijasikia hata shabiki mmoja anayesema hivyo vitu mwanangu.
Labda unaweza kuwa uko tu kimya unatulia sababu uzoe kutembea, wewe msanii ambaye unajishika fresh, uko sawa sana. Na sisi kama vile watafutaji wa habari, hizo habari tunazipata kabisa. Na ni habari ambazo zinakuja na mashabiki zenu, au sio? Na labda tusiweke tu wazi, unasikia, tusiweke tu wazi labda majina wala staja, lakini sisi hapa tuko hapa sababu ya kutaka kuyapasua yote.
Yeah.
Unasemaje kuhusiana na hiyo? Bro, mimi napenda sana kukutana na wewe siku ya leo.
Nakumbuka ngoma ya mama mmoja anaitwa Sadi Baba, anakuambia hizo ni skendo. Kwa hiyo hizo ni skendo bwana.
Ebale Clever Flash TV bila kuambia mpaka sasa hivi bado tuko naye. Ebana, sijui utaturuhusu tuongee naye ambaye ni mke wako mawili matatu.
Sio mbaya, lakini si unajua anachoka sana. Kwa hiyo ni kumoja tu, yani kidogo tu, kama dakika moja tu basi. Usiwe marefu sana.
Basi mpendelevu wa Clever Flash TV, mimi nakwambia usichoke, kama mkao kula, mnamo dakika moja utakuwa unazipata habari kemkem kutoka kwa ambaye ni mke wake naye Profesa Mahiro. Na habari zote hizi unazozifuata hapa kwenye Clever Flash TV ndio rasmi kweli kabisa, ni kitu ambacho kinatoka kwenye moyo wake. Kama jinsi ulivyosikia mitaani kwa msanii ambaye ni Profesa Mahiro ana watoto nje ya ndoa yake. Zile ni skendo, zile ni skendo, ni habari za yani ni habari tu za watu wa kusema, lakini anahesabu ni watoto wake watatu na ambaye watatu ndo anazaliwa siku hii ya leo. Unasikia, siku hii ya leo alizaliwa siku hii ya leo, sasa atatoka siku hii ya leo.
Atatoka leo.
Atatoka leo. Unanisoma eh? Leo ndo anatoka, basi itakuwa ni vizuri sana, na anaomba sana kwa wadau wake, mzidi sana kumtakia razi, mzidi sana kumtakia heri na mtakie mafanikio.
Kuniombea. Azidi kuniombea kwa sababu nazidi nafikiria dua zenu, maombi yenu ndo ananifanya mimi kila leo nazidi kuwa Profesa Mahiro.
Yeah.
Kwa hakuna mimi bila ninyi mashabiki zangu, nawajivunia sana.
Mama Ashley vipi?
Poa.
Mama na Mahiro unasemaje?
Poa kabisa.
Naona unatabasamu kabisa kama vile aliyezaa. Au sio?
Ndio.
Kwa hiyo unajisikiaje sasa?
Najisikia raha sana.
Okay, basi wapendwa wa Clever Flash TV, ni hapa tuko naye ambaye ni mke wake msanii Profesa Mahiro, na labda subiri ajaribu kutupatia zile changamoto ambazo yeye anazipata kwenye mume wake za kwa uzazi au sio? Labda itakuwa ni vizuri sana. Hivi ulijisikiaje wewe kwanza kuolewa na msanii?
Najisikia raha kubwa sana.
Unajisikia fresh kabisa eh?
Ndio.
Kwa hiyo hakuna changamoto ambazo unajisikiaga na kupishaga ndani, kama vile kufanya mavideo na wanawake ambao wewe unawashakia?
Hawezi kwanza. Ni kazi.
Ni kazi eh?
Ndio inaniweka, inanikulisha, inanivalisha. Kwa nini nijisikie wasiwasi?
Kwa hiyo unajisikiaje kuwa unafanya kazi na mume wako kama vile kuwa queen wa mavideo, si ndio wanavyosema wasanii?
Najisikia tu fresh.
Unajisikia fresh eh? Vizuri sana. Labda na sisi tunatosha sana pongezi na uvumilivu mwingi sana wewe kufanya ujumba na mtu ambaye ni msanii, tena msanii maarufu sana.
Nakwambia watasema ni madawa.
Watasema ni madawa. Ni vizuri sana. Kwa hiyo katika nyakati zako za uzazi, utuambie changamoto ambazo ulizoea kufanya na wewe na mume wako ndani zilikuwaje? Ulizoea kufanya naye michezo gani ulipokuwa na ujauzito wa mtoto wake?
Changamoto ni nyingi tu sana.
Niambie moja.
Ni nyingi tu, siwezi jua ku
Niambie basi ni mchezo gani ulikuwa unazoea sana kucheza na mume wako ulipokuwa na ujauzito? Majiwe, kange, oro.
Hapana. Alikuwa anipandisha kule kule kumalove kule kule juu kule.
Promenade. Mlikuwa mnazoea sana kujipromene, anakutembeza. Kwa hiyo ulikuwa unajitembeza na miguu sasa kunyanyua, anakupeleka mgongoni.
Aha, huko huko. Mapema sana.
Tuweke wazi, sababu uko mbele ya mafanzi wake, uko mbele ya mashabiki zake na uko mbele ya Clever Flash TV na lazima unaongea mambo kama tu kawaida, eh?
Tunaenda tunatembea.
Unafanya zoezi ya miguu.
Mazoezi ya miguu. Ya mingi tu.
Mama unapendeza sana.
Asante, na uzuri pia unachangia.
Na uzuri pia unachangia, eh? Kwa hiyo unaambiaje watu ambao wanasema mimi siwezi nikaolewe na msanii?
Hao waache tu hivyo hivyo.
Wabaki sababu ni kitu ambacho hawakijui.
Hawajajielewa bado.
Toa basi neno moja tu kwa watu ambao wanakufuata hapa sasa hivi.
Mimi nazidi kuambia kana nawapenda tu sana.
Labda mara moja sasa umeshamsikia ambaye ni mke wake msanii Profesa Mairo, na labda tusikie huyu ambaye ndo mpodozi wake, tuchane naye mawili matatu, itakuwa ni jambo nzuri sana. Sijui kaka unaitwa nani?
Mimi naitwa Idon Raja.
Idon Raja, nyumbani ni sehemu gani?
Nyumbani ni hapo Kibondwe hapo.
Sasa hivi ni mtoto wa tatu wake msanii Profesa Mairo, na ni mara yako ya ngapi wewe unafanya upodozi kwa huyu ambaye ni mke wake?
Hii ni mara ya kwanza.
Kwa hiyo mara ya kwanza kwa mtoto wake wa tatu.
Yeah.
Unajisikiaje wewe?
So mimi najisikia raha. Najisikia raha sana kwa sababu kumfanyia mtu maarufu kazi inakuwa inampa mtu power fulani. Yeah.
Kwa hiyo unasema kabisa ni kitu kimoja cha muhimu sana. Hivi je, labda wewe ndio ulikuja unajileta kusema hapana, acha mimi ndio nifanye hivi nikusaidize, aidha wao ndio walikutafuta wakutaka kuona talent yako jinsi ni nzuri ndio wakapendezwa uje kumfanya hivi ambaye ni mke wa msanii.
Kusema kweli ye mume wake ni mtu wa karibu sana ya na mimi au na vijana wenzake labda.
No, karibu naye.
Alinifikia saluni akaniita, akaniongelesha, basi akanipa mpango mzima. Basi mimi nikasema sina neno, nitafika pale nafanya kazi kama kawaida.
Mliongea naye bei?
Ya.
Labda ulitaka tu kufanya kupitia jina lake sababu huyu msanii ni maarufu sana.
Inachangia pia.
Umaarufu wake unachangia.
Ya.
Ndio maana ukamwomba tu hela ndogo kutaka kumsaidiza na yeye.
Pia na ni ndugu yangu.
Na ni ndugu yako.
Sasa sio siku mimi ni Mbembe.
Kwa hiyo wewe ni kabila gani? Wa Makobola iza?
Mbembe wote ni Waitombwe.
Bale basi hivi nakwambia hapa ni mbele ya Clever Flash TV, na huyu ambaye mnamwona hapa ndo anahusika na vipodozi siku hii ya leo kwa mtoto wa tatu wake msanii Profesa Mairo, na ni kitu kimoja ambacho kinavutia sana. Vipi kaka, mimi nafikiri upo katika watu ambao wako maarufu sasa kwa kufanya mambo ya upodozi, au sio?
Ya.
Na unasemaje kwa wenzio ambao nao bado mpaka sasa hivi wanabania wakiona msanii anaweza akawafikia kama jinsi ulivyojitolea, japo na ndugu pia unachangia, lakini ujisikie ni vizuri sana nende nikamsaidize. Lakini unakutana wengine wao wanasema oh, hapana, mpaka leo wanajifanya umaarufu, mpaka hela nyingi sana wanashindwa kumsupport mtu ambaye sasa vile ni msanii, na msanii ni mtu ambaye anatafuta kwenye muziki na mashabiki ndio mabosi zake. Kwa hiyo unasemaje kupitia hao jamaa ambao ni wenzenu na vipodozi?
Unajua kuna mtu mwenye anafanyaga kazi ni kama vile amesukumwa tu, lakini hajui nini anachokifanya au kukilenga. Ya. Na mimi kama mimi ni maker.
Meka, yes.
Na kama mimi ninafanya hii kazi najua nini ninachokitafuta labda. Sasa mimi simwangalii huu ni maskini, huu ni msanii, huu ni nani, huu ni nani. Mimi ninachokifanya naangalia kazi. Uwe msanii unaniita poa, tukikubaliana bei, mimi naifanya hiyo kazi nikirizia, lakini yeah.
Kwa hiyo unafanya ni kadiri ya jinsi unavyomuona hali ya mtu ilivyo, na unachukua kadiri na kiwango cha pesa atakachokufanyia na wewe, au sio?
Ndio.
Toa basi neno moja tu kwa watu ambao ni mashabiki wake msanii Profesa Mairo.
Kwa ninavyoona mimi au kile kidogo ambacho ningekichangia kwa siku ya leo, ningesema waendelee kumpa sapoti, ni mtu wa watu. Wasimvunje moyo. Na hasa hasa wampe mashauri pale anapokosea, wanamrekebisha, vitu kama hivyo.
Okay, big up sana na mimi nashukuru sana siku ya leo nilikutana naye msanii ambaye ni Professor Mahiro, na sikuchoka sikuishia hapo, akajitoa rasmi na kunikabidhi mke wake ili naye nichane naye mawili matatu, na mimi nafikiri tayari mshamsoma yule ambaye aliyekuwa anafanywa ipodozi ndo mke wake msanii Professor Mahiro, na nafikiri vile vile sana huyu jamaa ambaye ndo meka na anakwambia ndo mara yake ya kwanza yeye anampodoa mke wa msanii Professor Mahiro kwenye mtoto wake wa tatu. Ni vizuri sana na tena mimi naipenda sana. Usichoke, niite Med Patient yeye yeye 101.4 FM, na nitazidi kuletea mambo mengi sana tena mapya ya kila siku. Kila siku mimi nakwambia kwenye Clever Flash TV utakuwa unapata mengi sana. Wewe usichoke na zidi tu kufuatilia habari zote kemkemu, na mimi na kuweka wazi ya kuwa kwenye jumba hili hapa hivi ni hospitali ya Rutasoka, na ni hapa ndipo mke wa msanii ambaye ni Professor Mahiro alijifungulia mtoto wa kike. Anaitwa nani?
Elizabeth.
Anaitwa Elizabeth. Ni vizuri sana, mimi naipenda na mimi najipatia kwanza muda kidogo, sababu muda upo mwingi sana mimi kujitafutia ulaji, ila mimi nazunguka kwanza kwenye hospitali ya Rutasoka.